Iko Nini. So jana the trending news ilikuwa ni story na Gachagua. Kuna vile Gachagua alibaki amerelease like a very long statement akisema kuwa security yake imekuwa removed, and apart from security yake kutolewa, pia kuna vile anasema that life yake iko in danger. And hii story Gachagua ni somehow I don't know what to think about it, because sometimes I feel like we need to judge people by their present, but kuna kuwaga na ile factor ya your past also. So the post ilibaki imego live at around, na ilikuwa ni 9 a.m. sharp, haikuwa at around 9 a.m. sharp. The post ilikuwa ni Twitter na ilikuwa "My life is in danger." Kwa unajua danger ilitoka wapi? Basi you know your old school rap music, mystical. Okay, so ilikuwa 15th February, 15th April 2025. The second Deputy President of the Republic of Kenya, His Honorable amani His Excellency Rigathi Gachagua, PO Box 15315 000 vararara. Then alikuwa ameandikia ni Douglas Kanja, "Assassination attempts and violence against my life. The reference is made on the above subject, blah blah blah." Then akapatia na like specific dates. Ile sema, "You withdrew my security in a clear thought out scheme and backward conspiracy to make me vulnerable, ama ni venerable, to organize criminal gangs in cohort with the police and other security agencies that have been implementing the scheme. You are aware that on December, yani on November 28th," anasema, "at a solemn funeral alikuwa attacked by criminal gangs." Alafu akaendelea pia akasema, "On 28th December in Shamata, Nyandarua, an inspector of police flanked by organized criminal gangs threw a tear gas canister at me. Then on 18th Jan 2025 at Kamkunji Grounds in Nyeri Town, at a prayer rally organized by the popularly known Reverend Maina wa OTC, when my spouse Pastor Dorcas was preaching and attacked, a gang well known to you descended on the congregation. On 23rd March at ACK St. Peter's Nyeri, criminal gangs wakastone vehicles. On 29th March in Naivasha, a contingent of police officers under the command of one Mr. Keter, OCPD Naivasha, heavily armed, beat and roughed up innocent and harmless residents." I guess walikuwa wanamaanisha harmless residents, because anafikiria hiyo place haiwezi kuwa na watu wote wamekosa mikono. Ama damn, I'll go for specifically the harmless residents. I don't know. I'm assuming it's harmless. Okay, maybe alikuwa anasikiza some reggae music akabaki amesahau his H somewhere. Then of 6th of April 2025 at a church service at PCEA Kasarani East Parish at Mwiki in Nairobi, a battalion of furious gangsters wielding machetes and crude weapons stopped the church where I was worshipping. Sikia hiyo jo. Eh? Eh? A battalion of furious gangsters. So do we have happy gangsters? Okay, I don't know. Then you are aware that there have been deliberate plans to attack my homes in Nairobi, Nyeri, and my properties across the country by individuals well known to you. Are you also aware that security agency have been trailing me with an unmarked vehicles, na pia notably on 19th of 2024, blah blah blah. So yes, so basically ilikuwa letter yake. So akimalizia akasema, "Therefore then I demand as follows and be advised so, Mr. Douglas Kanja, IG, immediate arrest and prosecution of perpetrators, provide security in all public gatherings." Then akasema, "Provide me with security with immediate effect, cease and desist from interfering with peaceful gatherings, stop with immediate effect NIS officers and protection of my homes and property." I agree with all these points. The only point nataka tuangalia for some time ni provide me with security with immediate effect. So I saw like mseka Boniface Mwangi pia alikuwa ameandika like an open letter to Ruto, akiambia Ruto like what it would mean to if harm came to mse kama Rigathi Gachagua and Kenya would suffer. Unajua, that's like one thing we have to be realistic about. Umse tulimunderestimate ile time alikuwa anaenda kuimpeachiwa. A lot of people were dismissing him and the way he's useless, no one cares about Rigathi Gachagua, blah blah blah. But as soon as he left the government, we started seeing that people actually cared. Najua maybe they didn't love him, but people cared enough to want him not to be touched. And I feel like that's the same thing that's happening right now. People care enough to not want him to be touched. So I don't think The Kenya government, as much as na nasemaga kuna wapumbavu wengi sana kwa hii gava, I don't think they're that dumb. So I think they're going to frustrate him, but do I think they're going to go the extra mile and wabaki wamemtoa kwa equation? Sioni hiyo ikihappen, because hiyo ikihappen, yes, we'd have to go back to ile kitu like Boniface Mwangi alikuwa ameandika, na ile ni kitu alikuwa ameandika, like that such a thing would lead to tribal war, unajua. And it's actually true, because kitu kama hiyo ikihappen, kuna watu wata believe that it's amededishwa na gava, alafu kuna watu wata believe that ni natural causes. And in the process, what's going to happen is the more angry crowd that believes it's been done by the government is the one that's going to go out there in the streets and do very harmful things. So yes, I believe that this guy needs to be protected. Najua, he needs to be protected, and not because we like him ama nini, but we need to reinstate his security so that we make sure that mtu mwingine uliko na beef na yeye hata amua kutake advantage of this whole situation with the government, and then we end up in a situation whereby tutakuwa tukiregret, because Kenya inakuwaga like one of those countries that's nini. So wacha to go back to what Boni had written. So Boni alikuwa ameandika, Uhuru Kenyatta was asked to approve the assassination of Ruto and he declined. He understood that dedishing Ruto would have bigger repercussions and innocent people would be dedished in revenge attacks. Kudedisha Rigathi will have the same effects. His supporters, I'm not one of them, will avenge. Ruto is a sociopath, a mwizi, a muuaji, na pia a pumbavu. But I pray to God that he doesn't ua Rigathi, because that will lead to tribal violence. It's the same reason no president has ever approved the dedishing of Raila Odinga. It's easier to bribe Raila than kudedisha him, because kudedisha would lead to tribal violence. Rigathi and Ruto have a personal beef. They are fighting because Ruto used to collect bribes in billions and refused to share them with the man who funded his campaign. It's a rich man fight. They're using tribe as a protection shield. So hii ndio kitu Boni aliandika. And this is very important. Like tuna need kujua, like as much as hatu agree na mtu, you can never wish them harm. That's why to mimi ukiniuliza, ushasikia mara mob kabisa nikisema like one of the dumbest politicians to ever walk hii country yetu ni mfala fulani anaitwa Moses Kuria. Utasikia mafala ziko, oh, he's so bright, he's so bright. Hii ndio ile fala ilikuwa ina do rallies ikisema ati wadedishe Raila, alafu like yes, Kenya would have survived, but nini inge happen hapa katikati before we go back to normal? So hicho kimsee, alafu kumbuka ile time ya nani, time ya Msando, kinakuwaga kimsee fulani kireckless sana, ni kimsee akifikiriagi. So in such a situation we actually need to think, and we need to know that this Rigathi dude being alive is good for the country. Yeah, najua like him being safe is also good for the country, because hii story yetu inakuwaga like very fragile. We are a very fragile country. Nasemekanaga ni a country but not yet a nation. I think that's what they normally say. But now ikikam to Rigathi, sasa tushamtetea, lakini after tumtetee now wacha tubonge na vizazi vipya. Na vizazi vipya kile nataka kusema ni hii kitu inaitangwa power. Nasikia kama mnasemaga power is fleeting, power is fleeting. Ni vipoa kabisa mtu yote ajue, like one day ukiget power, baki umejichunga jo, utajichocha ujichoche, alafu ujifind on the other side. So always think of what if I didn't have this power, what would happen? So nataka kukutake back in time. This was on the 30th of July 2023. Ilikuwa katikati ya maprotest za wase wa Azimio. Ndio time wase wa Azimio wakanyang'anywa security, na vile walinyang'anywa security, ukiangalia hii crowd you'll see a few people who right now are anti-Ruto. Nacheki kama kuna ule Senator Karungo, utamcheki kwa hapo. And right now wase wenyewe hawezi kubaliana na hii speech ya Rigathi. Wacha tusikize Rigathi.
Since I have not seen a commitment that you denounce violence and give Kenyans undertaking that you not go back to the streets, those policemen will stay on standby for now. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you.
So namcheki. So hapa alikuwa anaambia wase wa Azimio, since mna protest, naenda kuwanyang'anya But mkibehave in 3 months tutawarudishia. You see, this time he was in the driving seat, so hakuwa anaona that this was wrong. Najua, like, as much as I agree na nini, don't do that to the so-called leaders. Of course I'm putting the leaders in quotes, ama to the so-called politicians. Usifanye hivyo. So aliongea mbaya hivi and yeah, wacha tuendelee kusikiza hii speech.
Lakini saa hii haiwezekani.
The deputy president, while defending police in using force dealing with the protesters, says they will shield them from prosecution, arguing that police officers were victims who were being attacked by armed demonstrators using stones.
If you come to the streets with stones to destroy property, to steal, to loot, to stone policemen, they'll deal with you accordingly.
So unacheki hapa pia unacheki ni kama alikuwa anasema makarao wakinini they'll be shielded, hakutakuwa na prosecution. And this story ya kuassociate protesters with violence is what was used against Gen Zs and what will be used against Rigathi supporters in the future. Unacheki. But hii story ya Rigathi Gachagua bado na treat ka distraction. If you are to ask me, I don't think that the Kenyan government iko that dumb mpaka haijui impact ya umse, that the fact that ameshikilia Central right now, as much as watu wampendi, watu wengi wataki kudeal na hiyo fact. Lakini kwanza hata uanze kuona mse kama anaitwa nani, Moses Kuria, iko zile za oh, did my heart is broken, oh, don't do that Rigathi, maujinga kaa hizo. Nijua sha notice this guy actually ameend up aki take over the mountain. For how long, no one knows. Iko Nini. So on Thursday kuna vile kuna the Iko Nini live podcast recording na Linebet wanataka kupatia free tickets. Na all you have to do is a very simple bet. Ingia kwa linebet.com alafu baki umebet on team to qualify to the next round. Aston Villa or PSG, Arsenal or Real Madrid. Alafu utabaki umejipatia a chance to win tickets to the Iko Nini live podcast recording. Na pia usisahau, kama ni your first time ukitumia promo code MWAF, kuna vile unaweza baki umepata 100% bonus kwa your first deposit. Sikia hiyo tu, promo code MWAF, alafu unapata 100% bonus kwa your first deposit. Alafu the sweetest thing mwah, ni kuna vile jo your winnings zinakuja zikiwa tax free. So nangoja nini? Ingia kwa linebet.com. Iko Nini. But all this is a distraction, so I don't think any harm is going to happen to Rigathi. And it's a distraction. Why? Because kulikuwa na hii headline. The headline ilikuwa kwa Nation newspaper, and the headline was "Win for Turkish firm as court upholds 31 billion Bomas tender." So hii story ya Bomas, kuna time tushaibongaga juu yake, like back in the days, and tulikuwa tunabonga juu yake juu ya kuna umse wa kutoka Turkey, ile inasemekana ni best ya Ruto, na umse alikuwa deported at some point na Uhuru, and this guy came back and is the one that won the Bomas tender. Then I think, I don't know what happened, but wakaanza kupretend ni kama gava ina challenge hii tender. So ukisoma hii article utacheki, ilikuwa ni "Appellate court dismisses appeal by defense PS and upholds a ruling in February directing the government to complete the tender." So ilikuwa "The Ministry of Defense has failed to overturn a decision directing it to complete a multi-billion tender for the construction of Bomas International Convention, which was approved by the cabinet in August 2023." So umse alipataga hii tender ni beste ya Ruto. So how does beste ya Ruto, like how does the government appeal against beste ya Ruto? Nacheki like, and that's what nachukuaga ukisikiaga nikisema that according to mimi, the Kenya judiciary just is an extended arm ya the executive. They do what the executive wants. So I think hii kesi ilikuwa ile ya ku inaitwa nini, what was it called? It's hii ni kesi ile ya kutufurahisha tufikiria like, ah, okay, because let me take you back to earlier this year. Earlier this year hii article ilikuwa kwa the Business Daily, ilikuwa ni "Deported Ruto ally wins affordable housing deal." So umse alishindaga this affordable housing deal, ndio inasemekana pia anaenda kusaidia kwa kutengeneza Bomas of Kenya. And apart from that, I'd have to take you back in time, take you back in time kabisa. Hii ilikuwa ni the East African on the 14th of August 2021, why Kenya chose to deport Ruto's Turkish ally. So nacheki, so history ya Turkey, ira ya Turkey na farm yake ama mabeste zake wa Turkey, au ndio wameshinda hiyo nini ya kujenga the 31 billion Bomas. But now unajuaga mimi kama kawaida I always have to look at these prices. Mcheki, lately I've been comparing like the inflated prices za siku za Uhuru na inflated prices za saa hizi. So 31 billion is around 0 point maybe 25, yes, would be around 0.25 billion dollars ama $250 million. And I'll still go back to hii. Sijui kama uliwatch, watu waliwatch nikibonga juu ya a certain bridge being created in China ama being built in China, ile iko so high that you can touch the clouds. Like if this sort of bridge can be built with 280 million, hakuna vile utaniambia hii ni bridge iko kwa hewa huko, iko kwa hewa, alafu Bomas already exists, but tuna repair Bomas na 31 billion. Ama what's happening to Bomas? Are we coming up with some other state of the art Bomas next to Bomas, ama is this the same Bomas ile tunajua? Hii country tuna mchezo jo, tuna mchezo na tunaendelea kuchezwa, na that's why naendelea kuonyesha vitu kama hizi, 'cause anyone who thinks that hii bridge kuitengeneza inafaa kuwa less than kunini, less than kurepair Bomas, kichwa yako ni mbaya, and one of the reasons why Ruto anaendelea kutunyorosha. But tukibonga juu ya Ruto, Ruto of course, umse sijui kwa nini ye uchoma tu. So wacha nipatie headline nyingine. Kulikuwa na hii headline, "Ruto appointee to Portland Cement charged with fraud." So this was a headline, and this was a headline on Tuesday, April 15th. Alafu ikabonga juu ya Mr. Obodha was appointed by Ruto as the Portland Cement Managing Director in December 2024. So cheki, so mse amekuwa charged with 6 counts of forging documents with intent to commit fraud on diverse dates. So that's a Ruto ally. Another story that was interesting of a Ruto ally ama someone appointed by Ruto ilikuwa hii: Gender CS nominee Hannah Cheptumo declares net worth of 420 million comprising of residential houses and other assets. Alafu unacheki madha mwenyewe, huyu madha anakuonyesha kuwa pesa si wakati wote pesa inaweza kuwa sabuni. Sawa, okay, tuendelee. Hope mmenielewa. So huyu mother, she's being vetted to be the gender CS. Alafu alisema kitu ingine ile ushaisikiaga kitu ukajishika kichwa ukasema like, "Damn, I wish I knew William Samoei Ruto, because I think mi ningedo a better job as a gender CS." So huyu mother aliulizwa juu ya why kuna an increase in femicide hapa Kenya. And of course siku hizi tunaishi in the era of unaweza sikia what's happening in other countries. So we all know that femicide is a global problem. It's not a Kenyan problem. Ni global. Ni kitu ina happen everywhere. But you can have a very ignorant way of looking at it. So wacha tusikize kile huyu mother alisema. And kabla hata tuendelee, acha ujinga. Kama uchapaga demu yako usijitetee, sijui nyanya yako, sijui ulispend do kwake, acha ujinga. Sawa, wacha tusikize huyu.
Femicide. Femicide, as I said earlier, is the killing, intentional killing of women and girls. This one is brought about by, I see a lot of it is because of dependency. If girls were able to have economic power, they would not depend on the either gender. Sometimes you find them in places where they are exposed because they are trying to get alternative source of income.
So one of the biggest femicide cases in Kenya before to come to the present ilikuwa committed to a certain white girl ilikuwa inaitwa Julie Ward. And Julie Ward alidedishagwa na mtoi wa Moi. Mtoi wa Moi raya fulani kunaitwa Jonathan Moi. Jonathan Moi, I hope yeye niko sure place yote yuko 'cause alisha dedi, ila yeye na I hope atheist got it right, 'cause if atheist got it wrong, guaranteed Jonathan Moi yuko hell. So ila ilidedishaga udem Na inasemekanaga that huyo dem alikuwa ameenda sijui kwa ranch fulani, walikuwa na drive around, and then as they were driving around, Jonathan Moi akamuona, alafu Jonathan wanted, alikuwa anataka kuhave ngono na yeye, alafu dem akakataa. Jonathan akamwambia, "Budangu ni president wa hii country, utakataje na budangu ni president wa hii country? Ah, ati unakataa juu ni mzungu?" Akaenda pamededisha udem. And what does that show you? Why am I giving you this example? Femicide is about power. It's never about ati stories sijui za do na stories za nini. Inakuwaga ku assert power, especially when you know you can get away with it. So mse kama Jonathan, literally he got away with it. Of course he was never prosecuted, he was protected, he was what. But did Julie Ward depend on him for money? So to say that femicide will happen juu mademu wana depend on kitu moja, lazima uunderstand. Unajua kitu moja unikatsiaga saa zingine na Kenya ni critical thinking waga tunaiacha home. Critical thinking inaweza kuonyesha there is actually a name like housewife. Acheki housewife, ushasikia house husband? It even sounds off. Reason kuna housewife ni the way the patriarchal society which we are part of is designed. Inakuwaga designed for men to kutafuta, alafu madem kuwa hapa chini wakingoja. But of course juu ya education, madem wakakuwa educated na madem wakabaki wameenda out there to look for their money. But what does this show you? That for generations and generations madem wamekuwa dependent. But does that mean that madem wote wamekuwa wiped out? So femicide has nothing to do na dependency. It has everything to do with, first of all, insecurity, insecure men. Ukiwa very insecure, unaweza kuwa prone to violence. Unacheki, "Kwa nini uniheshimu? Kwa nini uko unaongea na yeye tu?" Unacheki, hizi ni insecurities. Lakini if you're secure in yourself, inakuwaga like msemaga hakuna relationship yote inafaa kuwa life and death. Kakienda vizuri, sawa. Dem akiamua kujitoa, peace. Ikiwa mi sijai kuwa dem, lakini sasa kwa madem naweza waambia pia, hazi akitaka kujitoa, peace. Ukiwa put kitu yote ikuwe ni life and death, lazima tukue pamoja. Sasa ndio utaanza kukasirika, unaanza kupiga watu ngumi, hey, yeah, unatembea huku, alafu unatafuta wamadha kama hawa wana justify, 'cause hii sasa ni kuijustify. Hii ni kujustify kile kifala kwa kinaitwa, I think kwa kinaitwa Matara. Kwa hii kifala kwa kichwa kakadem fulani kakapeleka kwa Airbnb, alafu akaenda pame nini. Alafu hii kitu waga ni ujinga kusachiki mafala zina justify, ziko like, ah, utafanya hivi hivyo jina mtu umetoka tu kumeet. That's how the world works right now. It's a digital world. People meet online. After meeting online, they meet physically. And when they meet physically, if none of them is a psychopath, they both get to go home. So the fact that two mother ni the next gender CS, because you the next, hii ni formality, unajua this is a formality. The next that this person is the next gender CS inakuonyesha vile this femicide problem is going to be a problem for a very long time. Mi story ya femicide nishakuambiaga, I have a very wild solution for it. Na number one inakuwaga kunafaa kuwa na an all female police station in every county that strictly deals with femicide. All female. Na mademu wenyewe pia unajua ukidanganya unashangaa. Kama wewe ni chali, ukiguza wife unapelekwa huko. Unapelekwa huko. Alafu uone vile hiyo time utakuwa mimi mwanamke lazima pup, oh, umesema nini? Hiyo time ndo utajua history ya oh. Alafu the worst thing about sisi jo, tunakuwaga na area moja hapa iko na uchungu. Hey, kipelekwa place mademu amejaa kukanyaga vizuri, utarudi kwa umeheshimu watu. Cause hii ujinga lazima iishe. Lazima ujuage unaweza achwa na dem. Na dem lazima ajue unaweza achwa na chali. That's why kile kidem cha sijui Miss Kamande, Ruth Kamande, whatever, Lang'ata prison, kwenda huko, sitaki mambo yako hapa. Ishi huko jela mpaka siku yako ya mwisho. Dedishaga boy fulani juu boy sijui alikuwa amekifanyia nini. We ishi huko, you're a psychopath. Same thing na anyone ule anataki gidem juu umespend do kwa dem. Kitu moja ile mtu kam kurealize in life, na hii naisemaga every time kwa maboi wa young, lazima ujue mademu wanapenda ngono just kama sisi wanaipenda. So si lazima utumie do, una need tu kutumia the gift of God, ujitetee mpaka utapewa.
So ukiamua unataka kutumia do, wacha ikuwe ni do unaweza afford. Lakini ikiwa ni do huwezi afford, kwa nini unaitumia? Na ukitumia hiyo do yako na kukatae, unajua ukijiforce kwake umemnajisi. Haijalishi, huwezi enda kwa koti ujitetee. Au nilimtumia thao, so vile alikataa nikaamua tu acha tuendelee. Hiyo umemnajisi. So hiyo ni upumbavu. So hii ilikuwa, but hii pia like sort of reasoning inakuonyesha the caliber of reasoning that we have kwa hizi ma cabinet whatever, najua like ma cabinet meetings. This is the sort of reasoning wako nayo. Watakaa pale chini waseme, oh, dem amededishwa. Kwani amededishwa? Alafu waone kifala fulani kimeandika, huyu dem alikuwa amekula fare. Then CS somewhere decides, hey, no, that makes sense. Dem alikula fare. Since alikula fare, wacha inamaanisha anafaa kuumizwa. So hiyo ni ile reasoning ya nionyeshe one man on earth ule yuko na confidence na ameishi kwa society watu katiana, ule dem hajai kula fare yake. Sisi wote fare yetu ishadishiwa. I think kuna ile joke ya Ian fulani limekuwa Weekend Update akisema vile mtu angalia the time mpaka inafika 5 p.m. joko bado nakuja, bado nakuja, na sasa hiyo uko sure haiwezi come after 5 p.m. Unacheki? So that's the reality, and to have a CS talking like this just shows you how far we have ikikame to history of femicide. So history of femicide, yes, that's the gender CS. Do I also think it was a stupid question? I think it was a stupid question. Hawezi uliza mtu like kwa nini kuna femicide, because femicide ina exist like kila pahali. Saizi hata vile tunabonga kuna like some of those rich countries kama hata kina Korea, kuna kifala kinachapa wife saa hizi vile tunabonga saa hizi. So it's something that happens everywhere. So we need to find a solution, and the best solution kwa kitu kama hizi inakuwaga ni punishment. Na the same way waga tuna cover su cover nini, the same way su cover presidential petitions, if it was up to me, we'd cover these femicide cases. They need that special attention. Na chiki bado kuna mafala zile waga zinakaa chini, buda musikiza tu reggae juu ya message. Unaona, bila message juu mimi siwezi sikiza ngoma. So mafala wa message wana need, hao ndio bado wana need radio ya message. Hao ndio wale mafala wanapataga kina Ezekiel Mutua wanatuuliza, what are you teaching the people? I'm not here to teach anyone anything. So hao mafala kama hao wana need kupatiwa the message, and the message needs to be like, if you commit such a crime utaend up in jail. Unacheki? So yes, so that's our incoming gender CS, na alichoma picha hivyo. So I guess yeah, wacha tubaki tumecheki vile kutaenda. But yeah, so tumecheki in less than 3 days, one Ruto ally amekuwa charged na fraud juu ya Kenya Portland. Another, ama wacha not Ruto ally, wacha tuwaite appointee. One Ruto appointee amekuwa charged na fraud. Another Ruto appointee, hosi yake inasemekana ni ya organ trafficking. Alafu gender CS ule ni dem, ameblame madem come to stories za femicide. So iko nini. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umeipata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Na another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje ase? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako Internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko nene.